Sam, hebu kwanza kuulize kitu. Hivi yule mama yenu yule chizi yule, maana nikisema mama nakosea. Hivi mmemfunga kamba au mmemwachilia tukikutana naye aje kutupiga tukimbize saizi? Eh? Naongea na wewe tena nawaomba. Yaani huyo mama yenu huyo nikikutana naye kapandisha uchizi wake, lakini pandisha uchizi mimi mwenyewe namuonesha uchizi. Sijui unanielewa? Yaani sijui familia yenu na matatizo gani jamani. Ai! Yaani mama chizi. Na wewe mtoto je? Si utakuwa ni chizi? Maana familia ya chizi wote ni machizi. Kwanza jione kwanza unavyofanania. Hebu nipishe bwana, mimi naona unanitia kinyaa tu hapa. Hey, leo nimekutana na kichaa leo. Kazi ipo.
Binti. Yaani mimi mwenda azimu. Si ndio? Kwa nini unaiandama familia yangu? Eti bado kijana mdogo unahitaji kukua. Sipendi kuiandama familia yangu. Naomba achana na familia yangu. Maisha yangu mimi isiwe fimbo ya kunichapwa, ya kuchapwa na watoto wadogo. Wewe unakutana na mtoto wangu.
We mama, samahani. Hivi we mama kweli zimo wewe?
Yaani mimi amnazo. Si ndio? Mimi chizi, si ndio?
Yaani wewe unaonekana kabisa, yani wewe ubongo bado unacheza.
Nani ubongo haupo sawa? Mbona unakimbia sasa?
Yaani afadhali nimeonana na wewe. Yaani mama yako alichonifanyia jana sitakuja kusahau katika maisha yangu. Hey, yaani jana mama yako kanitukana matusi, kanisema. Yaani ndo nimeamini mama yako yule akili zake, yaani bado akili zake hazijakaa sawa, bado ana uchizi. Sasa nakwambiaje? Yaani hey, jana nisingekimbia mimi, ningefia pale pale. Sasa nakwambia hivi, mama yako nikikutana naye sehemu yoyote, ama zake ama zangu, tutasomana. Na ukienda huko umfikishie ujumbe, yani umpe taarifa. Ndio nishasema, yani nitamuonyesha akili zangu kama nipo sawa au na mimi nimechanganyikiwa. Kweli familia yote machizi.
Vipi mpenzi, haraka haraka nini sasa? Unaenda kwa nani?
Naenda nyumbani.
Unaoka nyumbani nyumbani. Mbona una nini? Kwani wewe unanyonyesha nyumbani?
Jamani, shangazi yupo, kuna kazi kaniachia.
Yaani wewe kwa shangazi yako, au unavyomuogopa? Ah. Wewe na
Jamani. Kuna kazi aliniachia. Kwa hiyo ndio maana ninawahi.
sio na nini? Ndio kujua nimekumisi. Pale hata sehemu tukae tuongee nini, tupige story mbili tatu. Hiyo mtoko nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumsira sema sasa ndio hivyo na wewe nyumbani. Sio unajua shangazi.
Ah. Wewe nawe.
Hivi dada yangu, umezunguka kote hujaona wanaume ukaja kumuona huyu kigagula. Sasa huyu atakupa nini jamani? Maana hana chochote anachokilisi zaidi ya hayo mabwanga na mishati yake mikubwa. Wataka ukateseke huko dada yangu, familia yake unaijua? Eh? Wataka ukakondeane huko ufe na njaa ama mdada mzuri piskali. Umekosa wanaume wa maana jamani, ukawatafuta akaja kukuhudumia mpaka unaenda kwa huyu. Jamani, hiyo shepu yote sitaharibika hiyo dada yangu. Mdada mzuri piskali, unashindwa kutafuta wanaume wa maana akakuhudumia, eh? Wataka ukakonde huko mshepu wote huo uende kuondoka jamani.
Unamtaka?
Hey, cheke kwanza. Sasa mimi nimtake wewe ananipa nini? Eh? Yaani ninachokitaka mimi huyu nikimwambia anaweza kunihudumia huyu, anaweza akanigeia nini huyo labda cha maana. Mimi nilikuwa nakushauri tu dada yangu. Tafuta wanaume wa maana, utaenda kuteseka huko bure.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia
Unaweza ukawa miguu yako ukaondoka.
nikijisikia nitaondoka, ila nisipojisikia basi. Ila huo ndo ushauri wangu. Sawa eh? Kweli mapenzi uchizi. Ngoja niondoke zangu mimi.
Yaani dada anajishaua huyo.
Unajua nini? Unajua huyu msichana huyu sio mara yake ya kwanza kuongea ujinga wake. Yada yake ipo jikoni. Yada yake ipo jikoni.
Basi sawa, mimi naondoka.
Hello? Mambo kipenzi. Ah, Gido hapo anaongea. Sasa Jessica, niko naomba uniazime kama 50,000 hivi. Afu ndani ya siku mbili tatu hivi nakurudishia. Ah, fanya nisaidie ndugu yangu. Nimekwama kidogo, si unajua siku mbili tatu hizi da. Nimekwama kidogo. Fanya nisaidie. Kweli nakurudishia. Halo? Halo? Ah, kata. Mambo Sonia. Gido hapa. Kwa shida uniazime bwana kama 20,000 hivi. Ndani ya siku mbili tatu hizi mimi nakurudishia hela yako. Fanya kama unaniazima. Mbona kama unakuwa mkali hivi? Basi kama unaniazime fanya hivyo basi. Nina shida kweli.
Sonia? Halo? Halo? Hey, mambo vipi Sharon? Ah, Gido hapa. Basi unisaidie Sharon. Kweli niko serious. Nina shida kweli. Lakini bwana mimi nilikuwa nakusaidia. Mimi mambo ni azima nitakurudishia. Uhakika upo kurudishia upo. Ah. Sharon, nina shida ujue. Kweli kifo cha nyani miti yote huteleza.